Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa nataka kuchangia tena katika swali la mwenzangu aliyopita, ile kama imamu yupo juu katika rakaa tano na yakini, ukasema unaweza ukanuia kumkhalifu imamu ukatoa salamu. Sasa pale pale tahiyatu na nuia kumkhalifu imamu hivyo, ukisha khalifu labda umetoa salamu, utatoka toka vipi pale wengine bado katika swala? Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, inatutokea sana waumini, muda mwingine imamu katika tahiyatu ya mwisho, mwingine pale anasinzia kabisa, anapoteza kumbukumbu, anakuja kustuka imamu labda ndio anatoa salamu, salamu alaikum, salamu alaikum, naye anafuata. Je, huu naye swala yake ikoje inshallah?
Kwanza ikiungana na yaliyotangulia kwenye kipengele si kwamba haya mtu kashanunia mukhalafa katika mambo ya kuzidisha rakaa, kanuia mukhalafa aende tofauti na imamu atoe salamu. Sasa kashatoa salamu, je, huyu anatoka toka vipi? Kama nilivyosema, kuashiria kutoka ni swala lingine na hukumu ya kisheria ni swala jingine. Kutoka unaweza kufundisha mbinu au usubiri, kwa sababu kukatisha swala ni jambo baya mpaka uwe na dharura kubwa sana, na dharura hiyo pia unatakiwa utoke kiadabu. Lakini kama hakuna dharura, ufai kumkatisha mtu swala. Wakatwambia wanachuoni kutokana na hadithi ya Mtume swalla salam, bora mtu asubiri kutopita kwa mwezi anaswali hata ikiwa ni siku 40, wengine akasema miezi 40, wengine wakasema miaka 40, yani ule ubaya wake kumkatisha mtu swala. Ndio maana kwamba akaambiwa yule anayeswali yeye kama mwezi anakatisha katika eneo lake afanye nusra ya kumzuia asivane na yale madhambi, unsur akhaka dhalim na madhulum, akamzuie kwamba asikatishe ile sehemu. Ama ikiwa sehemu nje ya eneo lake la swala, anaweza mtu kupita. Sasa hali hiyo kama ikikukumba, itabidi utumie hikma ya kujiziba labda pua, au ukasubiri imamu amalize ukatoka. Utaonyesha ishara yote kwamba wewe una tatizo, alafu utoke, usitoke tunasema utoke horizontal, usitoke ile, usitoke hivi, utoke vertical, yani utoke ile kwamba watu sio mipanga hivi, unaashiria kwamba kidogo, kwa hiyo atajibinya kidogo, na wewe unaendelea mpaka unapata nafasi ya kutoka. Allahu ta'ala alam. Swali la pili, yes, mtu amesinzia katika swala tahiyatu ya mwisho au kipengele kingine chochote cha swala, mtu akasinzia, haibatilishi swala, lakini akilala inabatilisha swala. Sasa hapo definition ya kusinzia ni ipi na ya kulala ipi, ndio patakapoangaliwe. Lakini mtu akisinzia swala yake haijabatilika. Yaani kusinzia manake ile uchovu uchovu ule anao kidogo, anayumba, lakini anajua imamu anasoma, yuko katika alhamdulillah rabbil alamin, anajua huyu anasoma Fatiha sasa hivi, au anajua huyu anasoma Qul a'udhu binnas, lakini haelewi maneno gani yanasomwa pale. Anajua tu kwamba imamu sasa hivi anasoma, hata anasikia sauti ima za feni au za watu, ile ndio kusinzia. Lakini ikawa sasa hasikii chochote katika kulala kwake, ima kwenye tahiyatu au kipengele kingine cha swala. Na mpaka maulama akasema dalili yake ya kulala, mpaka akawa anaona kwamba akili yake iko katika ruya ya kitu kingine kabisa. Mfano anaswali akajiona yuko dukani kwake, au akaswali akajiona yuko njiani anatembea, au anaswali akajiona yuko kazini. Huyu bwana akirudi kwenye swala aende akatie udhu, kwa sababu amelala hapa, swala yake ni nini? Ni batil. Bali linsana nafsihi basira, wewe mwenyewe utajua nafsi yako, kila mtu anajua mwenyewe. Wewe katika swala umechoka, unaenda mara unajikuta mimi niko barabarani huko nagombana na watu, kujishtuka kidogo, kumbe tuko swala. Wewe ukatisha swala yako, kama uko katikati ya watu, njia ni ile uombe, uonyeshe ishara ya kutoka wakati ya udhu, kwa sababu utakuwa umelala. Ama kusinzia, unasikia sikia na usemo kama hapo wako watu wanasinzia kwenye darasa, lakini anasikia kuna sauti ila hajui nini kinachoongelewa, kwa sababu ile akili nusu imepotea kidogo. Hiyo inaitwa sina katika lugha ya Kiarabu, kusinzia. Lakini an-naum haikubaliki. Sasa daraja ya Mwenyezi Mungu iko kubwa, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu haimpati. Kwa sababu nini? Kula yaumin huwa fi sha'n, Akisinzia ulimwengu wote utaporomoka hapa mara moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si sifa yake kusinzia wala kulala. Hizi ni sifa za viumbe. Allahu Ta'ala alam. Kwa hiyo akisinzia kwenye swala, aidha tashahud au kipengele chochote, maana unatokea mtu umechoka, unaweza kukuta hiyo. Kuna wengine wanaweza swali hivi na imamu mashallah, wengine wanafunguka kidogo kwenye kusoma mpaka mtu ajikuta kama anajizuia anataka kudondoka huko nyuma. Sasa wewe jipime mwenyewe, ulikuwa unafahamu au ulihisi kwamba akili imehama? Basi uende ukatie udhu. Katika mambo yanayochangua udhu ni annaum, kulala, na swala isihi bila ya udhu. Kwa hiyo utajidefine wewe mwenyewe. Allahu Ta'ala alam. Kutokana na wakati, Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache tuliulizana tuweze kuyafanyia kazi, na pale tulipokuwa tumekosea Mwenyezi Mungu atusamehe, tulipokuwa tumepatia hukumu basi fahuwa min Allah, hiyo limetokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusaidishie tu miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna 'ilman warzuqna fahma fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilham malaikati al-mukarrabin bi rahmatika ya rahimin. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin bi rahmatika ya rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.